Mtazamaji, Rais William Ruto ameweka wazi kuwa serikali yake ya muungano wa Kenya Kwanza itatii sheria kwa sababu amejitolea kuhifadhi demokrasia ya taifa hili. Alidai kuwa hatua ya fedha au mswada wa fedha iliyopangwa ilipitia njia sahihi kabla ya kuwa sheria, lakini pia alisisitiza kuwa uamuzi wa Mahakama Kuu hautamzuia kutetea maslahi ya umma na Wakenya. Aliapa kuwa watafanya kila linalohitajika ili kuchochea uzalishaji wa mapato na kusaidia katika ukarabati wa uchumi wa taifa hili la Kenya. Alidai kuwa lengo lake pekee ni kuchangia katika upanuzi wa jimbo hilo na kwamba kumradhi, kujihusisha na ujanja wa kisiasa hakutakuwa na faida kwa taifa letu. Alikuwa dhahiri sana kwamba kuna kitu kilipaswa kubadilika. Aliwataka viongozi wote kufanya kazi kwa pamoja na kuendeleza ngazi za juu za taaluma zao ili kupokea mapato ya juu na kubadilisha maisha ya watu. Kulingana naye, wataendelea kuwaunganisha wafuasi wao ili kutetea taifa na mageuzi mazuri ya uongozi. Ndiyo maana harakati zao za kidemokrasia zitaratibiwa kote nchini. Utawala wa muungano wa Kenya Kwanza, aliweka wazi, utapigania ustawi wa kidemokrasia. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na ripoti za hivi punde zake Rais William Ruto? Na kuachia uwanja huu wa comment section.